Kama balozi sasa wa vijana lakini pia na watoto, unaweza ukazungumzia vipi swala la msanii mwenzio Menina?
Lile swala ni baya kwa kweli, ni swala baya sana, ni swala ambalo kiukweli tunapiga kelele kila siku, na mimi niko pia nilikuwa kwenye mchakato wa kitu kinaitwa ulinzi wa mtoto katika kazi za sanaa ya mziki, ambao ni mchakato mrefu bado unaendelea, lakini tumefikia sehemu nzuri, ambao miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa tunavijadili na ambavyo vinatakiwa kuja kuingizwa katika sera na baadaye kuwe na sheria kabisa ambazo zinalinda maadili, ni pamoja na vitu kama hivyo. Watoto wanasikia. Unajua mtoto unaweza kusema kwamba asione, unaweza kumzimia TV na kila kitu, lakini unaweza kushangaa kuna watoto kibao wanalijua hilo swala sasa hivi kabisa, yani wanajua automatic kwa sababu anasikia stories zinaongelewa. Na ndio maana unaambia mtoto inawezekana unachomfundisha asikishike zaidi, ila unachokifanya au anachokisikia akakishika zaidi, umeelewa? Kwa hiyo kuna athari kubwa sana kwenye jamii kwa mambo kama haya yakiendelea. Lakini mimi nadhani nitoe tu wito kwa kila mtu kwa sasa. Jamani, hizi simu sio za kwetu. Na unatakiwa ujue kwamba simu ulionayo wewe mkononi sasa hivi, unaweza kila kitu unachokifanya sasa hivi, anaweza kuwa yuko mtu pembeni anaona kila kitu unachokifanya. Yaani unatakiwa ujue hivyo kwamba yani kuna watu wana access na simu yako muda wowote, wanaweza kufanya chochote. Hata ukisema una rekodi na kufuta hapo hapo. Yaani unaweza ukarekodi na kufuta na bado watu wakaipata na umeshaifuta. Sio, umeelewa? So watu wajitahidi tu kwamba hizi simu tusiziamini kufikia hatua ya kuwa tunajirekodi vitu kama hivyo. Unaweza ukarekodi kwa kuamini kwamba ninarekodi tu alafu naifuta. Lakini tukio utakalopigwa utajiuliza ni hili tukio limepigwa saa ngapi. So simu sio za kwetu, kwa sababu kuna watu wana utaalamu wa kuweza kuingia kwenye simu yako, wanaweza kuingia kwenye simu yangu. Kwa hiyo tufanye tu vile vitu ambavyo tunajua ni kwa faida yetu, kwa manufaa yetu, lakini tusifanye vitu ambavyo vinavuka mipaka. Yaani kama unataka kujiona sio hata ufanyeje, labda uweke kioo kama kile pale, basi unafanya huku unajiangalia live, lakini kurekodi au basi labda utafute kamera, labda kamera kidogo, nadhani sidhani kama inaweza tafuta kamera, basi utakuwa unajiangalia kwenye kamera yako. Lakini hizi simu kiukweli zinadukuliwa kiurahisi sana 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 sana.
Wewe ulishawahi kutamani kumshawishi mwanamke kukutumia picha ya utupu au kujirekodi?
Hapana, mimi binafsi kwanza, mimi binafsi sio mpenzi wa hivyo vitu. Yaani sio mpenzi. Mimi napenda nimuone, sio mpenzi wa kuona vitu bandia bandia.
Sio mpenzi wa vitu
Mimi nataka nimuone mtu live. Live, akiwa live namwangalia na enjoy, namwangalia na enjoy. Lakini kumwambia sijui tu rekodi au sijui nitumie vitu sijui nini nini, mimi sio vitu vyangu hivyo, kwa sababu mimi naona kwanza hicho sio kitu halisi. Kwa nini ufanye hivyo wakati una uwezo wa kukipata kitu halisi? Yule ni mdogo wangu kabisa, unajua Shilole mimi ni mdogo wangu kabisa. Yani miongoni mwa watu ambao ninamjua hata kabla hajawa msanii. Yani kwa watu wanaweza kuwa asijue. Yaani mimi Shilole anaita brother kabisa, ile so, tena ile ya heshima. So ile labda ya kuungaunga. Shilole yani mimi namjua toka hamna mtu yote anamjua hapa, umeelewa? Kwa hiyo ni ndugu yangu kabisa. Yaani Shilole hata Kitunda alishaibuka sana, yani kama mdogo wangu kabisa. Sio ni unaelewa sio hicho kitu. Kwa hiyo ni mtu ambaye namheshimu, tunaheshimiana sana. Kwenye nikiwa rais nitamtafutia kitengo chake ambacho naona kabisa kwamba kama mdogo wangu hichi kinamfaa. Ila kiukweli kabisa nitaangalia hasa kwenye masuala ya ujasiriamali huko, kwa sababu asocha kiundugu, kwa sababu ni mpambanaji.
cha kiundugu, kitengo cha kiundugu.
Tukija kwenye uhalisia, sidhani kama kuna msichana yote kwenye industry ya muziki ambaye anapambana kama Shilole. Kiukweli kabisa tutaongea uongo. Ni mpambanaji sana sana. Yaani ni mtu ambaye anatamani kila siku yaani ndio wao ambao tunataka vijana wawe hivyo. Tunataka vijana wapambane, waanzishe vitu vyao, wapambane. Kwa hiyo Shilole ni miongoni mwa watu ambao wanaweza sana hilo. Kwa hiyo nikiwa rais, kuna kitengo chake nitamtafutia maalum sana ambacho vijana watajitazama kupitia yeye. Yeah.
Juzi nafikiri kati ya juzi au jana, Nikki wa Pili aliposti kitu kama kuwapa mawazo vijana kuanzisha biashara na nini, lakini baadaye comment nyingi zikawa zinasema kwamba ni vigumu kuanza na mtaji mdogo, ni vigumu, na Nikki pia akajirekodi video akizungumza hicho kitu. Kwa wewe unaionaje hiyo?
Na ndio maana sisi tutakachotaka kukifanya, tunataka tuwaonyeshe watu, sio kuambia watu. Unajua wakati mwingine kumwambia mtu kwamba hichi kitu ukifanya tu hivi, fanya hivi, kiukweli vijana wanakuwa na mashaka sana na story tu ambazo zinapigwa na haswa na hawa wahamasishaji na watu ambao wanaongea tu juu juu. Kiukweli ukimwambia mtu unaweza kuanza na 10,000 na ukafanikiwa, kwa akili ya haraka haraka ya kumuelezea tu hivyo hawezi kukuelewa. Kwamba mimi nilianza 50,000 sasa hivi ni milionea mkubwa. Anaweza asikuelewe, lakini kunayo namna ambayo unaweza ukatafuta awe na apate picha ya uhalisia ili aelewe, na ndio ambacho sisi tunaenda kukifanya. Kwa hiyo kiukweli ukimwambia tu mtu kwamba fanya kazi, anza kitu sio nini, sisi ndio maana tunaenda kumwambia kijana anza sasa, anza ulipo, anza na ulicho nacho.
Hiyo ndo slogan.
Hiyo ndio slogan yetu. Anza sasa, anza ulipo, anza na ulicho nacho. Yaani hivi vitu vitatu vinamtengeneza automatic aone kabisa kwamba Kwanza hana muda wa kusubiri, lakini hana kitu cha kusubiri, lakini yeye ana kila kitu. Ukimwambia anza na ulichonacho, ina maana alichonacho ni pamoja na mawazo. Sisi tunataka tuangalie zaidi katika mambo ya kibunifu, mambo ya uthubutu. Lakini pia kuanza alipo ni kwamba vijana wengi wanaamini ili utoboe ni lazima uje Dar, ni lazima uende Mwanza, ni lazima uende Arusha, ni lazima uende kwenye majiji makubwa. Lakini sisi tunamwambia mtu kwamba alipo kunazo fursa. Lakini hatumwambii hivyo tu, tunatafuta watu ambao wamefanya fursa pale, ambao wamechangamkia fursa pale na wamefanikiwa. Tunamuonyesha kwamba hawa watu hawa hapa. Yaani kile kitendo cha kumwambia tu anza utafanikiwa, sisi hatutaki kwenda hivyo. Na ndio maana sisi hatutaki, yani sisi ya kwetu sio kampeni ya kuwakandamiza maneno, ni lifestyle campaign ambayo itamfanya yani mtu mwenyewe aje, yani mtu mwenyewe atake kuja, na akishakuja aone faida za moja kwa moja. Yani hatumwambii tu maneno, tunamuonyesha na vitendo. Yeah.